Sana. So maisha ya Kitengela kama msanii iko aje?
Sasa sidanganya, ni ngumu. Eh, ni ngumu, ni ngumu.
But then, hakuna, apart from Hudra Monroe, hakuna msanii nakumbuka amekuja kujitambulisha kama mimi ni mtu wa Kitengela.
Ah, though tuko tu kadhaa kadhaa.
Kama nani?
Ah, tuko na Kalamu.
Kalamu ni Athi River.
Eh, mtaani mmoja.
Wale wasiosema mimi ni msanii wa Kitengela, vile wengine wanasema mimi ni msanii wa Kayole.
Oh, noma.
Eh.
Sasa mimi ndo wa kwanza basi, kaa kutakuwa na mwingine.
Hey, I think
It's okay vile umefanya in my life. Na sifa zote ni zako ya my guy. I'll praise his name for all he has done. My protector and yet the one I'll shout your name day and night. My protector and yet the one.
Iko fiti.
Na kwanza nasikia uchungu sana. Msee amestrike video yangu jana.
Kwa nini? Ulifanya nini?
Sijui ameweka copyright. Ati sijui.
Eh, kama imekubalika, meaning kuna uli sample.
Hakuna, siku sample hata zifanani. Ukiangalia yenye anasema zinafanana, zifanani kabisa. Ati sijui nothing, there's nothing nimesample.
Nini umesample video yenyewe ama
Hata simjui. Ni vile
unajua siku hizi hata ukichukua clip online uwekele kwa video yako uta strike. Yes, my good people manze, welcome back to Your Stories. Mimi naitwa Stema G na kama kawa hapa tunaita wageni wanakuja wanatuambia stories zao. Tunasikiza tukienda tukiendanga na kama kawa, wacha niache mgeni wangu ajiintroduce. Niaje?
Poa sana bro.
Uko fiti?
Niko best, nashukuru God siku zote. Yeah.
Karibu sana.
Thank you na appreciate. Yes.
Eh, naona umeng'ara fiti, umeng'ara theme ya hii ni pink ama purple?
Ni pink, hii ni pink, pink maneno, si unajua. Yeah.
Eh, inaashiria something ama ni look tu?
Ni look but bado inaashiria ni my favorite color.
Hii si ya madem?
Ah, zi. Si ya wasichana.
Uliamua aje ikuwe favorite color yako?
Nilianzia nikiwa mdogo, nilipenda tu nikiwa mdogo.
Okay.
So thanks, nashukuru manze.
Unakaa fiti, unakaa fiti.
Yeah.
Unakaa stylist ama uko na stylist wako?
Yeah, niko na stylist wangu ako home.
Anaitwa aje?
Anaitwa Faith Caitlin, my sister.
Ah, kazi nzuri.
Yeah.
Umesema Caitlin.
Caitlin, yeah. Caitlin, yeah.
Fiti.
Yep.
Ushajitambulisha?
Bado acha nijitambulishe. I go by the name Vinstata, Vinstata.
Vince.
Vinstata.
Okay.
Yeah. Msanii wa Injili.
Okay.
Msanii anapiga bado shughuli mbili mbili tatu nne tano hivi. Just to earn a living. Mambo ni kama hayo.
Ah, very nice.
Mungu tu na shughuli mbili tatu hivi. Mambo inakuwa sawa.
Karibu sana manze.
Thank you na appreciate sana.
Ah. So hapa kama kawa tuko hapa kusikiza story zako.
Yep. Yeah.
So je, tuanze wapi? Ni msanii? Na wewe ni starter. Starter inamaanisha nini?
Starter inamaanisha vitu mingi. Lakini sasa according to me na vile nilipewa na babu yangu, inaanzisha mwanzilishi, inamaanisha mwanzilishi wa kila kitu.
Oh.
Yeah, starter. Just
Hiyo ni jina asilia, si ati la usanii?
Ah, zizi.
Ni jina iko kwa ID?
Ah, ID ukinitumia do utajua. Ukinitumia do utajua.
Eh, na babu anakupatia jina usanii ama nickname? That's interesting.
Okay, yangu iko na hii bado pia ni ya babu, so that's how I used it. Nilikuwaga home, nikiwa home ushago. Mi ni ule sijui tunasemanga kimbesho ama kierere wa kuanzisha vitu.
Oh.
So nasikiangania niiti ule mjukuu wangu ule mwenye aogopangi kitu.
Oh, yule starter.
Ule starter. So akasema, ah, acha tumuite starter. And that is how the name came.
Oh, nice.
Vin ni official. Alafu starter, Ndio hiyo.
Starter ya kustart vitu. So life ulistartia wapi? Hapo home na wapi?
Home like where I'm living currently ama base home like
Home home. Mahali ya kuzaliwa na nini ocha?
Ocha, mimi ni Mjaka B. Yeah, Mjaluo by default.
Wa Siaya ama Homa Bay?
Siaya, Homa Bay. Siaya, don't Homa, Siaya. Ukifika place inaitwa Gotnanga.
Siaya Bondo.
Umefika.
Kwa tunanga inamaanisha nini?
Gotnanga inamaanisha hiyo place Got Nanga. Sasa sijui Kijaluo fiti, lakini Got ni kama kitu kamlima, Nanga ni kamteremko.
Oh.
Yeah, sasa ni kama ka place tu, ka certain place.
Kuna primary school nilisoma ilikuwa inaitwa Got Nyango.
So ni mlima.
Eh, kind of.
Nyango ni simba ama ni simba? I don't know.
Nyango Jaluo pia kidogo.
Eh, mali some either hyena ama lions zilikuwa zinapatikana kwa hiyo mlima.
Eh, lakini I don't know.
Got Nango.
Gotnanga.
Huko ndio umesomea? Ama hapo ni Ocha tu?
Mimi nimesomea Kisii.
Umezaliwa Siaya?
Nimezaliwa Siaya, nimesomea, nimezaliwa Mombasa. Nimezaliwa Mombasa, Mavueni.
Ala?
Alafu home ni Siaya na nimesomea Kisii.
But Mavueni ni Kilifi.
Kuna hiyo Kiswahili Kiswahili fulani.
Ama ni hiyo general tu.
Hiyo Kiswahili fulani fulani waletanga hiyo vibe fulani. Janga tu yao iko poa.
Ah, hiyo ni fiti. Eh, Kisii umesomea level gani?
Kisii, okay, nimesomea place inaitwa Movamba.
Hiyo ni high school.
Yeah, hiyo ni high school.
Ndio ambao umesoma kama iko national school ama provincial?
Ah, ka bado iko provincial.
Oh.
Eh, ka bado iko provincial.
Hiyo shule ilikuwa day school kitambo, sio?
School, yeah. Ilikuwa day school.
But within a very short time ilipanda mpaka sijui kama ilifika national school.
Well, sahii sijui, maybe tuangalie, lakini nilisoma kitambo alafu
Nini ilikuwa inafanya hiyo shule ina perform vizuri mpaka watu wa nje wakaalikwa?
Walimu.
Eh?
Walimu.
Hebu tuelezee life ya Mobamba. Sijaipata mtu amesoma huko, wewe ndio wa kwanza. But inaisikianga.
Oh, okay, mi sikumalizia huko, lakini hiyo life tu nilikuanga huko walikuwaga na strict schedule. Walikuwa very strict. Walimu pia walikuwa tu very strict, walikuwa tu kama ni assignments wana make sure wamefanya. Tulikuwa na hizi cuts za hapa na pale, so unapata ushazoea mtihani.
Oh. Okay.
Yeah. So that's why tulikuwa tuna perform poa.
But kuna ile perception like watu wengi wamesomea Kisii wao wanaibianga mtihani.
Yeah, hadi Kisii ishaipatikana. Kisii washaipatikana na paper.
Eh? Hiyo shule yenu?
Yeah. Ah, Kisii school, Kisii school.
Eh.
Eh, Kisii High.
Recently ama?
Ah, that is back 5 years.
Oh.
Eh,
Ikaenda aje? Mtihani ilikuwa cancelled ama ilitoka?
hapo ndo hatukujua.
Ilitoka na mawai?
Hapo sijaifuatilia tena, sikujua na ilikuwa paper ya Chem.
Eh, mpaka unakumbuka. Kwani uko na beef na hiyo story?
Eh, waliingianga wote manze campus jo.
Huh?
Eh, waliingianga wote, hakuna mwenye alibaki.
Why?
Ndio ni kitambo, ni kitambo, ni kitambo, like 6 years back.
Maybe sasa mambo imechange.
Eh, sahi
Na 6 years back in time ya Matiang'i, no?
Alfred Matiang'i. Eh, 6 years back.
Okay. Alikuja aka introduce very strict rules, watu wakaanguka mtihani kabisa.
Eh, sahi
Wewe ukifanya nani alikuwa amekuwa CS hiyo time?
Ni Matiang'i tu bado.
Wewe mtu wa Matiang'i?
Sasa tulitoka na yeye sasa.
Nyinyi ndio mlikuwa watu wake wa mwisho.
Eh, wa mwisho sasa, si ndio wa kufagia sasa.
Aliwapeleka aje? Aliwafanya mkaanguka mtihani.
Si, okay, basi watu walianguka sawa, lakini wengine hatukuanguka. Eh, lakini kulikuwa strict, ilikuwa very strict.
Oh.
Yeah, ilikuwa strict.
Ilikuwa very strict na mkapita.
Eh.
Mimi nyinyi ni wanoma mbaya sana.
Kila mtu ni mnoma kivyake. Eh, kila mtu alikuwa tu mnoma kivyake.
Okay.
Eh, unapata vitu zili happen tu. Eh, si kila mtu alianguka.
So childhood umegrow
Childhood nimegrow Kitengela. By the big shout out to 110, 110, 110.
eh. Wewe umezaliwa Mombasa?
Nimezaliwa Mombasa, nimesomea Kisii, home ni Siaya, nimegrow Kitengela.
Eh. So ulikuwa toka Kitengela unaenda Kisii high school.
Eh, high school.
Oh.
Yeah. Hivyo.
Okay.
Eh, all through hizo siku zote hizo for the past 9 years, I guess. Eh, nimekuwa tu nimekuwa nini tu.
That's interesting. Ukikuwa mdogo Kitengela ilikuwa hiyo Namanga Road ilikuwa inajengwa. Kuna hiyo barabara ya kwenda Namanga siku hizi ni highway.
Eh, ilishawekwa sasa, siku hizi tuko na lami manze. Eh, siku hizi iko smooth. Fit, iko smooth.
Basi wazazi wako ni magogeta because wale wase walienda Kitengela kitambo.
Yeah.
Watu wanasema Kitengela ni mbali.
Eh, in real sense ni mbali, unakaa kwa gari like 2 hours. Ni mbali.
2 hours.
Ni mbali from hapa Nairobi.
Mpaka Kitengela 2 hours.
Ai. Kupata tu gym fit, ya kupata jam, I mean, kupata jam poa. Unakaa 2 hours.
Pengine before expressway.
Before expressway, yeah.
Eh, before expressway 2 hours was possible.
Eh, na sasa si watu wengi wana access expressway. Si watu wengi.
Eh, but siku hizi 2 hours. Eh, okay.
Si watu sasa ni 2 hours, kaa kuna jam ni kitu kama saa 1 hour hivi. Eh, but ni mbali, ni mbali.
But ni place fiti.
But ni place fiti, place unaweza invest kama uko na biz, kama unataka kujenga manyumba, unaweza invest, Kununua mashamba nini na nini.
Kununua mashamba.
Eh, Kitengela is the place to be.
Wewe umewekelea.
Yeah.
Okay. Wewe umewekelea mashamba ngapi?
Mimi na plan kwa hii 2026 resolution
Hadi sasa unaishi huko?
Yes, naishi huko bado.
Mtaa.
East or West tunasemanga home is the best.
Mama sana. Kuna wasanii wengi sana wako based Kitengela.
Kuna wasanii kadhaa. Wasanii wengi na wanafanya kazi poa.
Kuna msanii tulihost hapa alituambia kuna TV station, radio station ya Kitengela. Inashika tu Kitengela, Kajiado.
Kajiado maybe iko ndani.
Yeah, but it's a Christian, nimesahau jina. Jubilee something. Si Jubilee, Aviation TV, ni TV ama radio? Ushaisikiza?
Aviation. Aviation TV.
Sio TV ama radio, something like that. Ilikuwa inaitwa aje hiyo nini?
Ni aviation. Yeah, aviation. Iko both.
Iko
Ya huyu mtajiita Manyuru sijui.
Inashika tu Kitengela. Wewe msee wa TikTok.
Lakini sishindangi Kitengela sana. Shughuli zangu mingi ni za
hapa na pale.
Yeah, so siko station place moja.
Noma sana. So maisha ya Kitengela kama msanii iko aje?
Sasa siwezi danganya, ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu.
But then, hakuna, apart from Hudra Monroe, hakuna msanii nakumbuka amekuja kujitambulisha kama mimi ni mtu wa Kitengela.
Though tuko tu kadhaa kadhaa.
Kama nani?
Tuko na Kalamu.
Kalamu ni Athi River.
Mtaani mmoja.
Wale wasema mimi ni msee wa Kitengela, vile wengine wanasema mimi ni msee wa Kayole.
Oh, noma. Sasa mimi ndo wa kwanza basi kaa kutakuwa na mwingine.
Hey, I think unafaa uchukue identity. Maana mpaka mimi nakumbuka Huda.
110.
Alianzia.
Vinstata.
Eh?
Tunakuja na ubaya.
Akina Katombi, Katombi ni wa Mlolongo.
Kuna wasee wengi, kuna Yan B, kuna Kitusua.
So
Yeah, Kitusua, kuna Jimmy Star. Kuna tu wengi, kuna hadi huyu mwenye alitokanga juu ya kudansia watu na gifts. Anaitwa nani? David Moya.
Huyu msee wa Kitengela?
Eh, Moya pia ni wa Kite.
Basi nyinyi nini hamsukumi identity yenu kama Kitengela?
Ah, maybe wakifika huko juu wana hide identity basi. Mimi sidhani kama anaweza hide.
Okay. Very nice.
Wako tu wengi, ukifanya tu research vizuri. Wako wengi, wako very.
And ndio ushatuambia already.
Yep.
So back to you, Starter.
Yes.
Mambo yako ya muziki imekufikisha wapi?
Mambo ya muziki inaendelea tu kugrind bado. Pale nimefika bado nashukuru. Si rahisi.
Unafanya style gani?
Nafanya, sasa sijui utaitaje, nifanya it's a gospel na bado ni naileta in various ways. Naweza ileta kama R&B, naweza ileta kama afro bado. Mostly ni hizo mbili.
Okay.
Afro na R&B.
Song latest umetoa ni gani?
Inaitwa Yesu.
Hebu tuachilie kidogo ndio nisikie style.
Niwaguzie freestyle.
Eh, tuguzie kamera ni ile.
It's okay vile umefanya in my life. Na sifa zote ni zako ya my guy. I'll praise his name for all he has done. My protector and yet the one. I'll shout your name day and night. My protector and yet the one. Yesu, Yesu, Yesu. Ay, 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 Yesu, Yesu. Yeah, that was Vinstata. Hiyo ndo at least mnaweza vibe naye.
Iko fiti.
Na kwanza nasikia uchungu sana. Msee amestrike video yangu jana.
Ulifanya nini?
Sijui ameweka copyright.
Kama imekubalika, meaning kuna uli sample.
Siku sample hata zifanani, ukiangalia yenye anasema zinafanana zifanani kabisa. Ati sijui nothing, there's nothing nimesample.
Nini umesample video
Hata simjui. Ni vile
Unajua siku hizi hata ukichukua clip online uwekele kwa video yako utastrikiwa.
Huyu msee nilikuwa hii hafla ya online nikapatana ni busy kwanza inaitwa YouTube, kwanza hajanifanyia poa. YouTube sijui media sijui
So wanakutumia email. Alafu unapata nini?
Kitu kama hiyo. Nikamwambia mna monetize group nini channel na how much? Sasa akaniambia 2500, nikamwambia ah sawa, nikipata na kutafuta.
Ni msee alikuwa akupromotie?
Ni biz. Ni biz tulikuwa tupige biz.
Alikuwa akupromotie wewe umpe 25?
Anifanyie shughuli.
Akupushe nini yako monetize.
Sasa ni ile nikamwambia sawa, nikipata nini
Nakutafuta.
Ah, Kumbe nimekuwa nikishtua hii nini for long. Juu aliniletea records. This time this is you on March, ukatuuliza how can I get this? Tena nikanyamaza. Last year December tena nikamuuliza, tena nikanyamaza. So this year hii January nikamuuliza tena nikanyamaza. So ndo akaona ni kama mimi ni joka. Sasa akasema wewe umetuuliza sana bro. So ndo juu tuko serious, tu strike video yako moja na hatutaki majoka.
Kionjo tu.
Sasa nashangaa una juu nimekataa kufanya business wewe unatoa video yangu.
Unawawestia time, una inquire sana.
Nikashangaa sasa
Wewe ni Mkenya ama?
Okay, yeye ni Mkenya juu hata tukiongea WhatsApp hadi niko na chat zake WhatsApp. Tukiongea naye WhatsApp hadi anasema nini nini.
Ni lugha yetu ya kawaida.
Ni mtu yani nimesikia tu nimekatisika, ni venye tu ni sawa tu.
So alikuwa anataka kuonyesha capability yake.
Alikuwa na ameifanya, amenionyesha.
Anaitwa nani? Since ni mse anafanya business mention.
Okay, sijui, simjui by name.
Jina biashara.
But email niliona ni Jack Opio, Jack Omondi, bana Mjaluo bana.
Ni mse waje?
Ni msee wetu lakini alifanya mbaya.
Ni wa God nango, eh?
Ni wa msee wetu lakini yeye anaonyesha dust.
Itabidi utafute 500 umtume.
Unashangaa manze. Alafu channel yenyewe iko tu 1.7, hata haijasonga. So unashangaa mbona na hold video yangu.
Kama ni kazini yako fulani anakuchezea.
Sijui, mimi hata ni kazi yangu nimemkataa mimi hapana.
Mimi I thought ume copy beat or something.
Ana sija copy anything juu ukiangalia yenye ananiambia ati ngoma yako inafanana na hii, hazifanani kabisa.
Hata kama inafanana ngoma si yake, hawezi afai kukustrike.
Si yake, ana right, unaona? So ni ile tu anajua sijui access ya YouTube na so na ni jana tu.
That's interesting. Si mwambie afungulie.
Okay, Jacob pia ama Omondi man, wherever you are, unifanyii fiti manze, hiyo si poa. Juu nimekataa kufanya business nawe unatoa video yangu aje na hata there's no benefit. Juu hata ukitoa utanunua gari, kani gari si this year. Unafaa tu change, you should change man, hiyo si poa.
Why?
Ni uchungu lakini ni sawa tu, mimi ni youth man. Nimemwambia tu mara mingi anirudishie video yangu. Ni jana yote tulikuwa tuna imagine tunachat kuanzia saa 4 hadi saa 7.
Sio mpaka mna chat. Akirespond anasema ni?
Ananiambia tu before clicking that link ungeshajua what ya kufanya. Nikamwambia ni busy, naweza chagua place nataka, maybe nataka kufanya nao ama maybe nyinyi. Kama mtu hataki si unamwacha, unamwachilia, huyu boys adai. Anatushtua every year but adai. Ana right ya kutoa video yangu.
Mimi sikujua mtu yako na ability ya kustrike tu hivyo.
Sijajua, mimi hata nilishtuka. Alafu nikienda kuangalia terms and condition naambiwa ningoje for 90 days ama ni sijui ni tume respond to nini.
To YouTube. Sasa YouTube ndio imekuambia.
Yeah, that's YouTube.
So
Lakini yeye amesha ni strike video iko imeshaangusha man. Nasikia uchungu na iko na tu tuma kwanza hiyo ndio sasa 2 months.
ama YouTube sasa ndio wako serious kwa sababu maybe mtu akiraise tu claim wanakutoa ama wanakutoa wafanye investigation ndio wakurudisha.
Wanafaa wafanye juu sasa yeye tu ameleta tu complain, ukiangalia complain ameleta ziendani. Na
Na mtu anaweza nitakwambia ni tu copy ngoma ya si yake, hiyo sijaisikia.
mtu anaweza.
Oh, anaweza sema msee ana copy sana.
Mtu anaweza. Mse ana copy ngoma yangu. Unaambiwa hebu tuonyeshe.
Kama ni yangu nda ku strike. But kama si yangu, kama ni ngoma ya Kalamu naweza sema hii ni ya Kalamu.
Hatujuani. Ai, amefanya mbaya, amefanya mbaya.
That's interesting. Utanyonyesha screenshot nione vile wanaandika.
Simjui ashaangusha video yangu ananiambia ndio upate video leta 15.
Oh, hivyo ndio nakwambia.
Monetization 25. Ndio nirudishie ati 15, so nashangaa aje.
Lakini ndio kurudishia video yako. So unafaa kumpatia 4K. But you see 90 days hiyo ngoma yako si hata tutakuwa tushaisahau.
Like hiyo 90 days hiyo ni like 3 months, si ndio?
Hiyo itakuwa June.
Hiyo msee afanyi poa. Omondi ufanyi poa man.
Wa.
Nani amekuja na jina ya YouTube social sijui what panel YouTube, hata si YouTube, tube hivyo tu, tube something social media panel. Hao ni watu wana promote ma channels manini nini, ma promotion tu za online.
Amesema oh.
Yeah.
Na alikuwa ana advertise wapi?
Ilikuwa tu Facebook.
Alikuwa amerun ad. Oh.
Yeah. So si mimi nikasema hebu ni wajaribu nisikie wanapiga biz gani. Kumbe biz ni ya kuchukua video za watu na kukwamilia. Hiyo haiwezi. Hiyo hajafanya poa.
Before ulikuwa umefanya ngoma nyingine?
Yaani nilikuwa nimefanya, nilianza na mama, nimefanya na boy anaitwa Tuba Boy. By the way, big shout out to Tuba Boy, tulisoma naye. Nimefanya mama, Hamtaniweza na Tuba Boy. Nimefanya yes nini hiyo Shuhuda sasa, then Yesu. I had 4 songs. Then saa Yesu ndo saa latest. 2 months ago nilifanya hiyo sasa.
Okay, na hadi kwa shoot video.
Hadi manze kwanza niligaramika maana hapo pia nafaa ni nihurumie.
Ama aliona una grow akasema hataki vijana.
Si alichukua hiyo video juu ndo kali. By the way, among my video ndo kali.
Oh. So sasa hakuna mahali tunaweza icheki.
Sasa hii sidhani. Lakini maybe niulize director. Maybe niulize director Hope. Director wangu anaitwa Hope, kaa kona copy.
Oh.
Ndio alinitumia.
But uko umedistribute huko kwingine Spotify?
Ah, sikuwa bado. Ndio sasa nilikuwa nataka kufanya hiyo maneno. Kidogo ishaenda so.
That's why alikustrike rahisi because wewe huna rights za hiyo ngoma.
Sina di copyright, sikuweka hata kwa nilipost tu hivyo kienyeji, lakini hiyo nimelana.
Hiyo anaweza chukua sema ni yake na hakuna kitu tutafanya.
Ndio hiyo sasa.
So itabidi from next time before uweke YouTube unakuwa unaregister kwa ma DSP. Inaitwa DSP.
DSP, DistroKids nini nini hizo platform za kunini.
Hizo ma DistroKid, 1 RPM.
Yeah. Hata hiyo ngoma ndo nilikuwa niweke.
Sasa zingine ni free.
Hiyo ngoma ndo nilikuwa niweke.
Itabidi sasa uende ukae chini kwa hata before uende kushoot video.
Early this month.
Ziekanga because zingine zinachukuanga kama 2 weeks. Kuna zingine immediately zile unalipia kama DistroKid. Zile za free ni 1 to 2 weeks ndio zina distribute kila mahali.
Oh.
So unafaa kuwa umeupload 2 weeks before.
Nilikuwa nifungue account. Nilikuwa nifungue account lakini sasa Youthman amefanya ile kitu. Ati yako kazi na anani-insist ako kazi, ati mimi niko job.
We
Uko job ukihold video ya msee, ati una strike aje sasa? Juu nimekataa kufanya business na yeye, hiyo si poa. Yeah.
but sasa but you see sasa hata angekupushia, hata ni mzuri kumpea do because angekupushia na wewe jamaa unaweza all these other places.
Ijaienda hivyo.
Haingekuwa inakusaidia sana.
Ay, si ati ingenisaidia sana.
Inakusaidia tu views eh.
Ingenisaidia tu kwa views. Si pali mingi sana. Lakini sawa tu.
Sawa.
Ni sawa tu, nimwambia ni sawa. The last nilimtumia VN manze, nilimtumia voice note na sipo mwanaume akitumia mwanaume mwingine voice note.
Si sawa mzee. Ukilia ama ukimwambia nini?
Nilimwambia tu achilia tu video yangu eh. Hakuna haja kuihold, unaihold mbona?
But you see akishai strike meaning amewekea kesi, hata akiwithdraw bado kutakuwa na time. Because si ana withdraw ni YouTube watairudisha.
Tena wakirudisha tena bado.
Kuna ka process. Noma sana. Ama yeye mwenyewe anafanya YouTube.
So naomboleza kiplani lakini ni sawa tu, niko na God.
Hiyo ni sad news.
Ni ya jana tu, ni ya jana tu.
Juu sasa ndio umeanza, iko how old hiyo video?
2 months ndio imegonga 2K views sasa hivi.
Hana, hata hujaanza sasa kama sasa hii hapa ndio tunapromote ngoma sasa.
Sasa tungekuwa tuna hata niko najua tuna promote hapa ya kwanza.
Ame strike leo.
Amestrike jana usiku na sijui alijua aje.
Oh, tukikuja sasa kuna nini?
Tukijua after nini nini cha kafanya ile kitu.
Like sasa kitu unaweza fanya, unaweza distribute. Kwa hizo DSP zingine.
Maybe ikirudi.
Hapana, unaweza distribute saa hii because ame strike YouTube.
Vile iko strike hivyo.
Ame strike YouTube. Ikikubalika itaenda YouTube Music.
Okay.
Ama huko nyuma watakuonyesha kama ilikuwa
YT Studio nikienda kwa content inaniambia your video was removed.
hiyo ni video but huja nini song yote. Kwa DSP na distribute almost more than 200 places.
Okay. Oh.
Kuna Pandora, kuna sijui wa Boomplay, kuna hizo za kawaida, Spotify, kila mahali.
Sikuwa aware sasa ndo.
Hapa ile tutorial yangu itabidi nifanye juu watu wengi hapa wanakuja kwa hii meza. Wanamshangaza. Because kalamu bana.
Tuanze na mimi.
Because sasa hizi ngoma mnaimba mnapeleka wapi? Si mnafaa ku monetize kidogo.
Ndio tulikuwa tunataka this year ndio ilikuwa hiyo ya saa ya kuisukuma sasa.
Noma sana. Itabidi nianzie classes hapa. Ama consultancy ya kusambazia wasanii muziki. Juu ni wengi, hata mwenye alikuwa hapa last week hajui. So hiyo ni class.
Ah, utakuwa umefanya poa.
Nitafanya tutorial kwa hii meza.
Tuchanue, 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 tuchanue.
Ni muhimu.
Tuchanue ikue rahisi.
Noma sana.
Mtu asitu hiyo jioni kama mimi nilimwambia hata si mimi nilimwambia ni blackmailing. Sizi hold sizi
Hiyo si blackmail, hiyo hata ni nini?
hiyo
Killing yourself nini musically.
hata anafaa pali yako sahi ashikwe.
Yeah. Sasa umjui ni nani?
Ashikwe tu ala.
But
Juu sasa hiyo nafaa kwanza hata sahi tu. Lakini nisimwombe mabaya juu pia alisema ako kazi but ni sawa tu. Lakini kama nikichukua video za watu si poa. Si poa.
Hiyo ni funny.
Na mimi namwambia soon atanisikiza tu, atanisikiza.
But already atakusikiza hapa.
Atanisikiza na ngoma zangu zingine hit songs.
Mambo inasonga mbele.
Hiyo
Hiyo ni unaweza ichukua kama challenge, urudi studio ulete ngoma kali kali.
lit, yeah. Omondi sijui kama imekufikia, I'm sure imekufikia.
Itamfikia mwanzo.
Itamfikia.
Hapo zinaendanga.
Nafanyi poa.
Anyway, Hizo nini zingine ulikuwa umetoa, ngoma ya kwanza ulitoa when?
Ngoma ya kwanza nilitoa Mama 2020, nimetoka tu high school. 2019, 2018.
Mbona immediately after high school uliamua kuimbia mama?
Ai, mama, si unajua tu mama is the best, man.
Alifanya nini?
Mama
Tuambie story.
Mama alifanya vitu great. Mama alifanya vitu great. Mama na anaendelea kufanya vitu great hadi saa hii. By the way, big shout out to mom, acha ni shout out. Anaitwa Clarice Atim. Big shout out to you mom, I love you. Mom tangu kitambo amekuwa akinisupport. Hii journey yangu tu amekuwa akinisupport, anasema, "Hey, my son, unaweza, unaweza." Kufiti. Sasa yeye ndo ana kwanza, yeye ndo my big motivator. Yeah.
Ile kitu kubwa kabisa yenye ishaifanya mwenyewe memory yako unaweza kumbuka ni gani?
Aya, ni kunileta kwa hii dunia. Yeye ni kitu big, yeye ni the biggest in fact.
Ku make sure umefika.
Yeah, ku make sure tu juu saa bila yeye watu wangejua kuna Vinstata. Vitu ni mingi amefanya, but the main ni kunileta in this world, man.
Noma sana.
Vitu mingi amefanya.
Amewaleta wangapi? Mko wangapi?
Ametuleta wanne.
Ah.
Ametuleta wanne.
Wewe ndio level gani? Number 1, 2.
Number 1, 2, 3.
1, 3.
Namba 3.
Eh, la.
Amejaribu manze.
So kuna wengine juu yako?
Na kuna wawili juu yangu, alafu mimi, alafu kuna sasa huyo fashion designer ako.
Lazima ndio fashion designer.
Hapo ndo sasa.
Eh, noma.
Kila mse tu ako best pali yako. Ni mambo tu ya wazazi.
Watu wa Kitengela.
Mostly mom. Yeah. Amefanya kazi poa.
Noma sana.
Hata hiyo ngoma ndo maana nilimtolea ka surprise. Kamwambia mam, wewe sasa hii sikizanga hii ukingojanga Prado, ukingojanga ndege, ukingojanga nyumba, ukingojanga tu vitu nyingi. Wewe sikizanga tu hii, keep going mom.
Hebu achilia mistari ndio nisikie ulimwimbia nini.
Mami, you're the one, I go wonder what to do. Say, in my heart, you're the truth. I go show you much love I can do. Say, I never wonder what to do before it brings to life each and every day. I go wonder what to understand. Yeah, I think kama
Verse 1 ulikuwa unamwambia nini hapo?
Verse 1. Mom, you're the one. Yani mom, we ndio wewe. We ndio wewe. Mom, you're the one. Yeah.
Na hiyo ilienda reception ilikuwa aje?
Ilikuwa fiti juu nakumbuka show ya kwanza nilipigia Burundi. Ilikuwa tu poa. Juu hata ukisikia hiyo ngoma hapo mbele nimeimba Kiburundi.
Wow.
Yeah.
Ulijulia wapi Burundi?
Producer wangu be my producer. Oh, Jonathan Mugisha, producer from Kitengela. Big shout out to you, bro.
Oh.
Jonathan ni musician, producer.
Ako Kitengela?
Ako Kitengela.
Hapo town ama wapi?
Ako located tu hapo place inaitwa Best Lady. Yeah, Best Lady.
Oh, CBD.
Best Lady, yeah.
Oh.
Tu Kitengela tu kwenyewe tu hapo hivyo. Yeye ndo Mburundi akaniambia, "Bro, I feel like you should at least tumia hii mistari kwa hii ngoma."
Kidogo.
Yeah.
Oh, vile uki vibe vibe.
Cha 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 na akanifanyia one two na and I did that thing.
Na ikaingia vizuri.
Ilikubalika tu, ilikubalika juu saa naweza iperform Kenya, Burundi, Rwanda.
Na ili ulifika mlienda aje huko?
Burundi alikuwa na event.
Alikuwa na event yeye?
Alikuwa na event. Yeah.
Oh.
And kuna ule mse tuko close naye akasema, ah, na feel na ilikuwa Mother's Day.
Oh.
Ah, yeah. Na ilikuwa Mother's Day. So akaniambia, "Stata tuende." And that is how nilifika Bujumbura.
No. Eh, kupitia nyimbo.
Nilifika Bujumbura nikapiga shughuli na ilikuwa tu poa, watu walireceive poa. Pia hapa tu Kenya watu wamereceive poa. So lakini it's kind of modern sana hii nini na wale wamama wa tene, lakini wanasikia message.
Mama. Kuna wamama pia wa siku hizi ma Gen Z, so watasikia.
Kuna ma Gen Z mother sawa wanasikia.
Hiyo iko na video?
Yeah, iko na video, iko YouTube.
Ah.
Hiyo angeguza, hiyo iko na copyright.
Oh.
Hiyo pia angeguza.
Okay.
Omondi, yani Jack Omondi angeguza. Kuna copyright hiyo.
Mtu anakugonga unamjua hadi majina.
Eh, msee alinifanyia mbaya, na ni jana tu. Yeah.
Tarudisha tu.
Atarudisha inshallah.
After Mama ingine ni gani?
After Mama tukaenda Hamtaniweza na Tuba Boy.
Eh, okay. Na hiyo I think bado ina relate saa hizi.
Ah, hiyo bado hata si iko kwa Ah, hawezi nianza this size, naendelea kugrow.
Hata sasa hiyo hatakuweza. Hiyo time mbona ulisema hivyo? Challenge ilikuwa gani?
Hiyo pia ni after two form 4 tu bado hapo nini nini, tuvae starter tuingie stu nini nini, tuko best, tuko talented, tuingie tu malo. And that is how we are. Tulienda.
Ilienda aje? Ilikuwa inaenda aje?
Part yangu sikumbuki part ya Tuba, but nakumbuka part yangu.
So inasema ndani ya God manze tunapendeza, life sipo kama bendera ya my Christ, my soul, my Ebenezer. Injili bado mitaeneza, hamta mta mta mtaniweza, hamta mta mta mtaniweza, kwani niko na Baba Mungu, oh, kwani niko na Baba Mungu, oh, kwani niko na Baba Mungu, oh, kwani niko na Baba Mungu. Yeah.
Kabisa, mtaniweza.
Hamtaniweza, niko na God.
By Vinstata.
By Vinstata featuring Tuba. By Tuba Boy featuring Vinstata.
Oh.
Yeah.
Tuba Boy ndio sema mlisoma naye.
Tuba Boy tulisoma naye high school pia.
Oh.
Pia naweza feel pia akuje pia aseme tu story yake juu bedha amepitia.
Kuje.
Akuje pia aseme, namuonyesha manzee. Big shout out, by the way, big shout out to Tuba Boy. Tuba Boy, big shout out to you G. Anafanya pia, anafanya kazi safi.
Bado ako Kitengela?
Bado yeye anaishi Rongai.
Oh.
Music connects people.
No, noma sana, noma sana.
Hata msee wa USA na msee wa Kenya wanawaka.
Wanafanya pamoja.
In which pia mi soon najua nita
Ah, ulishaenda Burundi already. Usha nini? Njia zishaanza kufunguka.
So, yeah, nashukuru sana. So soon I'll fly. Niko na imani.
So hii mwaka umetupangia nini? What's coming up?
Hii mwaka nimewapangia vitu great. Kwanza kama next week, next week, next week, next month, sema tu next month juu boys amenitoa timing. Amenifanyia kitu mbaya, lakini next month naangusha ngoma ya birthday. Birthday song.
Yeah, itakuwa fiti.
Itakuwa poa. Alafu kuna EP inakuja bado. And there's a lot tu, kuna vitu tu amazing God ameplan.
EP unataka kuilaunch mwezi gani?
EP probably March. March ikienda sana.
March is too soon. Yenye unafaa kulaunch March, sasa inafaa kuwa iko ready.
Ni kitu March ikishaisha. March ikishaisha.
Hiyo launch.
So ni kitu iko progress, Inaendelea, inaendelea, inaendelea.
Unafaa launch August. Ah.
Ni kitu inaendelea. Si ni kitu imeplaniwa from last year.
Oh.
So ni March sana releasing. Sasa ni hiyo tu.
Ya song ngapi?
Song 7, I think 7. 7 songs. Zote zitakuwa na video.
Noma sana. Hizo before launch ulete tu distribute.
Thank you sir, thank you sir.
Hiyo kama ziko ready unaweza distribute sasa hizi.
Si ndio?
Ziendange hata kabla nini.
Ziendange ndio. Before pia manzee afanye ile kitu tena. So Jacomondi afinye ile button tena.
Bana God nango. Watu waache mchezo.
Nitajaribu sana nilete hapo hivi. Na bado nitafungua hizo distribution ni ndo mambo iko rahisi.
Unafungua tu moja alafu inaweka kwote.
Oh.
Ni kama wholesale. Account ni moja but ina distribute.
Ina distribute kila pahali.
Kila mahali.
Na hizi So if I may ask, una like ikiendapo unalipia, ikiendapo unalipia, ikiendapo unalipia ama?
Hata TikTok, hata WhatsApp. Unafungua account kwa DSP, for example 1 RPM. 1 RPM ndio sasa kama agent wa kukusanya hizo do kila mahali.
Kweli.
So ikicheza YouTube, ile do YouTube anafaa kukulipa inakuja kwa hiyo account yako ya 1 RPM.
Oh.
Ikilipwa TikTok hivyo. So ukiona ukifanya dance challenge ishike TikTok, hizo do zote zinarudi kwako.
Oh.
Hata mimi nikikuja ni dance na song yako kwa video yangu, inakuhesabiwa kwako.
Oh.
So inakuonyesha TikTok imeleta 2 bob, YouTube imeleta 1 bob, hii imeleta, so unaweza jua Facebook imeleta 10 bob.
Amazing, amazing, amazing. Oh, na vile watu wametumia hii sound ya Yesu. Ndio hiyo ni
Sasa hiyo umemwaga talent. Hiyo umemwaga talent. Hiyo
Fans, Fans mmesikia hiyo manze.
hizo lessons itabidi tuzifanye. That's why people, for example, ukiona Willy Paul akifanya challenge ama wase wa nini, that's what they are doing. Wanataka watu watumie hizo songs ndio zileta mapato. The other side. Ndio maana kulikuwanga na TikTok kuna original sound pale juu.
This year hakuna kulala wakuu. This year hakuna kulala.
Hiyo tafadhali take time kulearn how to distribute your music.
Yeah. So hiyo.
Hata ukiingia YouTube hizo masomo ziko hapo, but tutaifanya hapa live kwa Your Stories because nimeona ni niche kwa market.
Very, very, very inafaa watu wajue, inafaa watu wajue, inafaa wasanii wachanuliwe. Yeah.
Anyway, apart from music unasema unafanya vitu zingine.
Nafanya vitu zingine.
Ni gani hizo?
Vitu ni mingi. Ama ni MC, mi ni MC. Mi ni dance coach. Mimi nasemanga coach ama ni nasemanga mi ni dancer. Bado nafunza na kudance. Ama ni MC too.
Oh.
Yeah.
By the same names.
MC unaniita King Starter. Musically unaniita Vinstata.
Oh. Wanakutambua wapi? Kwa weddings, kwa events, kwa corporates?
Yeah, Wedding, corporates, happy birthdays, hizo ni ma birthdays nini nini nini.
Oh.
Kila pahali tu.
Oh, that's why uliamua kufanya birthday song.
Yeah, ndio maana juu mostly nimeventure na hiyo sana.
Wedding ya mwisho ulifanya ni when?
Wedding ya mwisho
Ma wapi?
Ya mwisho pia ilikuwa ya Mizengo, lakini sawa tu.
Hiyo ndio nataka kujua. What happened? How was it?
Sijui niseme atanitafuta, lakini
Mic ilizima ama
azi bwana harusi alikuwa na mambo, unaona?
Ulifanya nini? Ama what happened?
Ah, it's better to
Ndio maana hizo ndio story tunataka kusikia hapa.
Oh.
Your stories.
It's better tu ni keep quiet, lakini ni sawa tu.
Hautasema jina. Elezea what happened.
When was this place? Ilikuwaga Juja ama ilikuwaga wapi? Ilikuwa tu ni kama tu ka home party, ilikuwa tu ka house party, though ni it's a wedding. Haikuwa na watu wengi hivyo sana.
Si tunataka kusikia bwana.
Atanitafuta manze, atanitafuta kaa umuone.
Kwani wewe uko na beef watu wangapi?
Ah, sina beef ma, mimi sinanga hata beef. Mimi sina beef. Tuliamua tu to keep it low. Juu aliniita kando akaniambia, "MC, this is what happening. Unajua ni nini? Ni siku yangu, lakini bro, cheza chini, cheza chini." So I had to cheza chini.
Kwani kuna mtu alichoma bet hapo?
Kuna msee karibu alipue na ni siku yake, ashavalisha na pete nini na nini.
But ni kama story inakaa.
Kuna hidden stories. Before, unajua ile before pastor aseme kuna mtu kwa crowd anakataa hii ndoa. Before aseme. Kumbe youthman ni ninja hizi pande zingine. So niliamua tu.
Ni kama sasa wewe ndio uliwitness wewe peke yako.
Yeah, juu alinikujia mi peke yangu. Aliniambia, "MC, unajua after sisi ni wewe ndo unachukua event mzima. So kindly Usilipue."
Usilipue hizi.
Juu dem pia alikuwa ameshikiliwa na masecurity huko nje na si dem tu, madem. Yeah.
Oh, walikuwa wanakuja kusimamisha kunini?
Oh, Eh, manze.
Kusimamisha ndoa. Wakafungua nje ya gate.
Ni sawa, unajua saa na ni kama madem alikuwa ananijua. Juu anasema "Starter, starter." So niko za starter aje nani ananiita? Kumbe ni nje ya gate. Sasa ndio kwenda kutoka nikaambiwa rudi. Wewe, relax, relax.
Achana na hizo maneno.
Yeah. So, ilikuwa noma hiyo design. So hiyo ndo last nini na si kitambo ni
So kuna wase wanaweza kuja waseme zi hatutaki wedding iendelee.
Kuna mtu anaweza kuja raise. Anasema
So ilikuwa almost.
Almost karibu na though alikuwa ashavalishana pete. So sijui kama angetoa.
Oh, Ah, kama alisha
Angeboeka, huyo dem angeboeka. Like the bride. Angeboeka.
So story kumfikia.
Kumfikia tulikanyagia before kuchemke. And that is how it went, man. So bado Iko tu hivyo bado.
That's interesting.
Sasa tutafanya nini? Alafu ilikuwa bro to bro. Bro, juu pia Mimi nilikuwa shughuli.
Ah, ulikuwa job. Juu ungelipiwa pia
Ungelipwa pia unga, unaona. Singepata za cabbage.
Au ungelipa hiyo siku.
Yeah, singepata za cabbage. So ilikuwa tu bro to bro, akaniambia, "Starter, cheza chini." So alafu kitu funny, alidouble.
Focus on
Aliambia, "Bro, umecheza safe. Umecheza fiti. Fanya aje?" Ndio hiyo.
Shika kakitu.
Alidouble.
Maintain.
Alidouble. Yenye alikuwa nipe, aliweka times two.
Hiyo ilikuwa siku yako.
Akalipa Uber.
Hadi Kitengela.
Kazi nzuri, kazi mzuri, Kazi mzuri bridegroom.
Nzuri.
Acha nikwambie leo kazi ulifanyanga kazi fiti. Sitamtaja lakini anajua. Anajijua. Juu hata
But family inaendelea.
Family iko best, iko tu poa, hata wako blessed sasa wameshapata mjunior by the way, congratulations sasa.
Sasa unaona ulifanya kazi poa.
Nilifanya kazi Jo.
Mjunior anafaa itwe Vinstata.
Ah, nilifanya kazi poa.
Noma sana.
Yep.
Haya, sasa tukimalizia, anything unataka kupass to your fans?
So nikimalizia malizia, my fans, mkae ready, mkae tu ready, si unajua tu Vinstata yeye mwanzilishi na bado yeye maliza. So according to even to my favorite verse inakwanga Matthew 6:33, inasema seek God first na hizo zingine zitakam. Yeah. So fans wangu, mkitafuta God na bado mi, okay, mi na deliveranga message through musically. Through musically na deliver in form of mi si not I don't dwell sana na preaching, but through my music utasikia hiyo message. So wakae tu ready, mambo ni mingi 2026, mambo ni mingi. Mambo ni Nawapenda sana.
Noma sana.
Big shout out to those all people. Oh, Sule Bizo wewe. Karibu yes. My G manze. Shindwe, oh, shetani ashindwe, tumeikemea, shindwe toka.
Sule Bizo? Story yako na yeye ni gani?
Sule Bizo, big shout out. Bizo ni my G. Bizo by then ni msanii mmoja mngori. Mkali. Beat killer, set killer. Unasikia? Beat killer, set killer. Na sawa, kwa sawa. So ni msanii bado mnaweza enda mcheck out his songs.
Ashakuundia set?
Ashaniundia set mara mbili.
Wow.
Yeah, kazi safi.
Noma sana.
Big shout out to Sule Ibizo.
Noma sana.
Big shout out to Silencers, big shout out to EB, oh, EBK, big shout out to EBK crew pale hivyo pale at the river bado pale Kitengela. EBK crew, big shout out to you guys, mmenisupport sana, nashukuru sana.
Hao ni madansa.
Hao ni ma dancers, hao ni ma actress and actors, hao ni ma business enterprises, yani hao ni kila kitu. EBK.
Noma sana EBK.
Yeah.
Naweza taka kuwaona pia wakuja wakaa hapa wajieleze.
Ay, wako.
Ambia watu wa Kitengela wakuje.
Manze, lazima hii jina ifike mbali. Lazima
Anyway, thank you for coming manze.
Nashukuru sana.
Tunangojea hiyo EP.
Yes.
Utakuja hapa tujiele tukilaunch kwa DSPs tuieleze one by one, one song by song.
Every song with its meaning.
Watu wasikie. Yeah.
Na watu watafute Yesu manze, watu waangalie Yesu.
So tutakuwa tunacheza song una preach, song una preach kidogo.
Hiyo new song. Hiyo new song ni ya Yesu. Watu waangalie hiyo ngoma sana.
Hii sasa wataangalia wapi?
Hii iko tu YouTube. Sijui kama Omondi pia atafanya ile kitu, lakini sitaki.
Oh, hii si imestrikiwa.
Ah, zi, yani ilistrikiwa ni ya last month.
Oh, kuna nyingine ushaweka leo.
Kuna ingine sasa ishatokea.
Leo.
Ah, ilitokea 2 weeks.
Oh.
2 weeks.
Wewe unazitoa?
Nazitoa ni Grace ya God 2026 tumeamua.
Back to back. Oh.
2026.
So Yesu yuko bado.
Yesu wiko very new, very fresh.
Ile ilistrikiwa inaitwa?
Ushuhuda.
Oh.
Yeah, Ushuhuda. Ushuhuda manze, nilishutia Narok nini nini, aeroplane, train. Hey.
Kabisa kabisa.
Omondi. Omondi.
So mimi nitafunga alafu nitakuacha ukiimba hiyo song ya Ushuhuda wasikie, si ndio?
Ah, haina shida, iko sawa.
Sawa, till next time manze, hebu sikiza hizo
za Ushuhuda.
Kabisa.
Ah, jambo ni moja, neno ni moja. Yeah. Chochote ufanyacho, chochote ufanyacho, Bwana ametupenda, Yesu ametubariki. Everything is alright, kila siku za wiki. Jehovah, everything you do look nice. How you do, putting ourselves under you, we are humble. And all of a sudden we are light up. Nobody defeats, nobody tell them how far we have done it. Yeah. Yahweh, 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 yeah. Jireh, Jireh, siogopi lolote, Baba ni wewe, Baba ni wewe, na siendi popote mpaka nipone. Ushuhuda, ushuhuda, yeah, ushuhuda, nikiwa mbele nitatoa ushuhuda, yeah. Yeah, that was Vinstata, Vinstata, Vinstata. Big shout out to you guys, nawapenda wote sana. Keep supporting my music, keep supporting my content. Thanks, big shout out to you.
Yes.
Yes.
Your stories.
Yeah.